Victor Vincent almaarufu Kiredio.
Naomba turudi nyuma, watoto waje mbele.
Tumekabidhiwa kombe hili la Yanga, ni ndio timu ya kwanza pekee duniani kufikisha kombe kwenye kilele kirefu barani Afrika.
Watoto turudi nyuma, turudi nyuma.
Na pia changamoto tulizozipata kwa sababu tumetembea umbali mrefu. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu tumetumia zaidi ya siku tatu.
Haya, wale watu wa Zara naomba mje.
Ni siku tatu tumetumia kutoka chini mpaka juu.
Wale watu wa Zara,
Kwa hiyo tumetumia kazi kubwa na pia tumeheshimisha Tanzania.
Zara karibuni.
Pia tunazidi kumheshimisha furaha kama wananchi walivyojisikia furaha. Na pia kuitangaza Yanga na pia kutangaza klabu bingwa. Hii sasa hivi Yanga tunategemea kuwa klabu bingwa barani Afrika.
Watu wa Zara,
Itakuwa juu zaidi ya.
piga makofi kwa wadhamini hawa.
Kesho tunachukua kombe la CRDB tunapeleka wapi?
Rudi nyuma, turudi nyuma,
Mjue mna gani tunapeleka kwanza? Kwanza siruhusu kusema tunakuja nalo hapa na kesho tunaenda Zanzibar.
rudi nyuma, rudi nyuma,
Leo tunaenda saa 2 usiku.
turudi nyuma.
Kesho tutakuwa tuko uwanjani pale, mtashuhudia.
Watu wa Zara kwanza hawa wenzetu kileleni.
Alafu tukirudi nalo tutaleta tena hapa hapa. Sema hatutataja sehemu tunakolipeleka, lakini lazima lije na mtaliona hapa hapa tena.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Sana. Kwa majina naitwa Shomari Mwanga, ni mwanamke pekee ni gaidi katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro niliyeweza kupandisha kombe la Yanga ndani ya siku 3.
Haya, haya, wanachama tumalize, niwakaribishe watoto.
Sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu wawili, Kiredio na Star, sitawasahau.
Chama, wanachama, watoto nitawaita, nawaita wote.
Kwa kweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu sana njiani. Njiani tulipata shida sana, kila mtu alitamani kupiga nalo picha.
Haya, wazee, wazee,
Kwetu ikawa ni vigumu kuwanyima, maana tayari ni mashabiki wa Yanga.
wazee, wazee.
Lakini najisifia kuwa mwanamke ambaye nimefika kilele cha Mlima Kilimanjaro ndani ya siku 3.
Haya, watoto wote wabingwa waandaliwe.
Asanteni.
Ubingwa wa 30 umefika mkoa wetu. Tuamini ya kwamba huu ni mkoa wa kipekee kwa sababu kombe hili limeingia Kilimanjaro baada tu ya kukabidhiwa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo mkoa wetu umekuwa mkoa wa kipekee.
Hebu mratibu wa
Kilimanjaro tuna furaha sana, lakini hatuwezi kusema tuna furaha kiasi gani.
Yanga Kilimanjaro yuko
Tuna furaha sana kuliona kombe limefika hapa, kwa sababu ndio kombe limechukuliwa juzi na ndio mkoa wa kwanza kufika. Kwa hiyo sisi kama wanachama na sisi kama mashabiki tunasema kwamba tunaipenda Yanga na tunahakikisha kila mwaka tutalipa kadi zetu na kila mwaka itakapocheza Yanga.
Wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, kwa wale ambao bado hawajasajiliwa,
Naitwa Rose Kimaro, ni shabiki wa Yanga kutoka tawi la Yanga Viva Kilimanjaro.
wafanyakazi wa Kibo, wafanyakazi wa Kibo.
Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi kuletewa ubingwa nyumbani, maana inawezekana hata uwezo wetu wa kwenda Dar es Salaam tulikuwa hatuna, na tulikuwa tumefurahi kama mechi ingechezewa Manyara, lakini kwa sababu inachezewa Zanzibar, nawaambia kesho
Haya, studio.
Na wenzangu wale wa bodaboda wa stendi, tunaelekea hapo.
wajipange, hawatatuumizia wachezaji wetu kama kipindi kile tulivyokutana. Kesho ni mechi ya kisasi, tukutane.
Kombe linakwenda.
Kwa jina naitwa Tony Msafi wa Uwe, niko maeneo ya Njoro sokoni hapo. Ni mdau sana Yanga, pia ni mwanachama na ni timu ambayo naikubali sana. Ujio wa kombe Kilimanjaro, tunashukuru Yanga kwa mara ya kwanza tumeona timu ya kwanza kuleta kombe kwa mashabiki wake. Kwa hiyo timu nyingine zitaiga mfano, na Yanga ni timu kubwa, imeanzisha kitu kikubwa. Kwa hiyo hata wapinzani tumewagaragaza, tumewapiga sana.
Mashabiki wa Azam kinda kinda, na kesho naambia kwamba Yanga hawezi kuchukua kombe kwa sababu na sisi tunategemea kitu baada ya Faisal kukosa kiatu, tunategemea kwamba kesho ichukue kombe.